Wakati timu ya taifa ya Tanzania ikiweka rekodi kwa kuwa timu ya kwanza kufuzu hatua ya robo fainali jana kule visiwani Zanzibar, Nigeria na yenyewe iliweka rekodi, lakini ikiwa rekodi mbovu kwa kuwa timu ya kwanza kuondolewa katika mashindano haya ya CHAN yanayofanyika kwa mara ya kwanza ukanda wa Afrika Mashariki. Karibu sana mtazamaji wa Mwananchi Digital, mimi naitwa Elia Solomon, nipo na Hatim NAHEKA kwa ajili ya kukupa kile ambacho kinaendelea katika mashindano haya. Mechi ya kwanza jana ilishuhudiwa Senegal ikilazimisha sare dhidi ya Congo, mabingwa watetezi Senegali ambao walikuwa na hesabu ya kutaka kuhakikisha kwamba wanaenda hatua ya robo fainali. Mambo hayakwenda vile ambavyo wao walikuwa wanatarajia, hatimaye wakapata pointi moja na mwishowe sasa wakawa na alama 4. Mechi ya baadaye sasa ambayo ilishuhudia Sudan ikipata ushindi dhidi ya Nigeria, msimamo ukapinduka NAHEKA kuondolewa kwa Nigeria mapema kabisa kwenye hatua hii.
Nadhani ni pigo lingine kwa Eric Chelle, kocha wa Nigeria. Ni kocha mzuri, lakini anaonekana hajaanza na bahati ndani ya timu ya taifa ya Nigeria. Na usizungumzie tu CHAN, zungumzia hata Nigeria yenyewe kama Nigeria, bado anaonyesha hayuko sawa sawa sana tangu ameanza ya majukumu. Na kilichoiangusha juzi ni eneo la ulinzi. Eneo la ulinzi ambalo Chelle limempa heshima akilitumikia kama mchezaji wakati anacheza. Kumbuka Chelle alikuwa beki wakati anacheza. Na heshima ya pili aliipata wakati anaifundisha Mali. Kabla ya kupewa timu ya taifa Nigeria, alitoka kuifundisha timu ya Mali. Na timu ya Mali ilisifika kwa kuwa na defensive nzuri mpaka anatolewa kwenye mashindano yaliyopita. Lakini anapokuja sasa anakwenda kujiunga na Nigeria. Mechi ya jana Nigeria walikuwa na makosa mengi eneo la ulinzi, mengi sana, na ndio yaliyopelekea idadi ile ya magoli. Na kumbuka hiki ndio kipigo kikubwa cha kwanza kwenye fainali hizi. Hakuna timu ambayo imeruhusu goli 4. Nigeria inakuwa timu ya kwanza. Nigeria inakuwa timu ya kwanza. Na sisitiza tena, Nigeria ndio imekuwa timu ya kwanza kula hizo goli 4. Na ukiangalia ni kwamba walikuwa wana possess vizuri Nigeria. Wamemiliki mpira vizuri sana. No? Lakini wameshindwa kuwa watumiaji vizuri wa nafasi. Utulivu pia walikuwa wanaukosa. Umeona, baada ya lile goli lao kukataliwa la VAR na VAR, walionekana wamesumbuka na wakashindwa kuwa na utulivu tena kutengeneza nafasi kubwa zaidi ambazo au kutumia nafasi kubwa ambazo walizitengeneza. Lakini kukawa kuna leakage tena kwenye eneo lao la ulinzi. Walifanya makosa ambayo yaliwapa urahisi Sudani. Lakini ukija ukiangalia Sudani, ukija kwenye makaratasi kabla ya mechi, ulikuwa ni rahisi kusema Nigeria anashinda. Ukiangalia mechi yake ya kwanza alivyocheza na mechi hii, na nani anakutana naye Sudani. Lakini Sudani walicheza mechi ya mahesabu. Waliwaheshimu kwanza Nigeria, walijua Nigeria wana timu nzuri, watapossess na nini, ndio mpira wa Chelle. Lakini baadaye wao walikuwa wanatengeneza ile objective football, kwamba tunacheza kwa malengo, twende kucheza kwa malengo, tushambulie, lakini tukifika pale tutulie, tutumie nafasi. Na ndio walichokifanya. Makosa makubwa manne ambayo Nigeria aliyafanya ndiyo yaliyowaadhibu yakawa magoli, na matokeo yake imewaweka kwenye nafasi ngumu, na ni kama wameshatoka tu kwenye mashindano. Sioni kama wanaweza wakafanya chochote kwa sasa kwa kundi lao lilivyo. Nafasi ya wao tena kusema wanaweza wakafanya kitu kikubwa kwa sasa haipo tena, ni kama wametoka. Kwa hiyo wamebakiza mechi, lakini nitakuwa kama ni mechi ya kutafuta heshima kwao ili wasitoke vibaya zaidi kama ambavyo inawezekana ikatokea. Kwa hiyo ni kitu kibaya kwa Nigeria, lakini ni wake up call kwa timu zingine kutokuzikadiria timu pinzani. Ukiangalia Sudani na matatizo yaliyokuwa kwenye nchi yao, ligi haichezwi, wanahamia Mauritania wapi, lakini bado wana timu ambayo imecheza kwa malengo kwa ajili ya kuheshima ya nchi yao, Na wanaendelea kupambana. Na sasa ni wao wanaendelea kupambana. Mechi hii matokeo yale yana maana yanaweza yakawapa nafasi kubwa ya kuweza kupata ari ya kuweza kutafuta pointi zaidi katika mechi zilizosalia.
NAHEKA, ukiangalia msimamo wa kundi D unaonekana kuwa wazi kwa sababu Sudani ndio wanaongoza baada ya kupata ushindi jana, wana pointi 4, anafuata Senegal ana pointi 4, Kongo anashika nafasi ya tatu ana pointi 2 baada ya kutoka sare katika mechi mbili mfululizo. Mechi ya mwisho Sudani sasa wanacheza dhidi ya Senegal, alafu Kongo wanamalizana na Nigeria. Nafasi ya nani na nani ambao unaona kwamba wanaweza tukawaona katika hatua ya robo finali?
Bado ni kundi gumu. Kwanza kumbuka hii ndio kundi ambalo lina timu 4 peke yake. Kundi hili ni gumu sana. Nigeria ameshaaga kama hana pointi yoyote. Lakini nafasi sasa inabaki kwa Sudan ambaye anaongoza kundi, anafuata Senegal ambaye ni bingwa mtetezi, ingawa naye kikosi chake bado hakijaonyesha ukubwa ule ambao tulikuwa tunautarajia, lakini tayari ana pointi 4 mkononi. Alafu anafuata Congo Brazzaville ambaye ana pointi zake 2. Congo Brazzaville akishinda mechi yake ya mwisho atafikisha pointi 5. Na anacheza na Nigeria ambaye ni kama vile amekata tamaa na anataka kutafuta tu heshima. Akishinda anafikisha pointi 5. Wakati huo wale watu wawili wa juu wana 4-4. Wakitoa sare, sasa tunakuja kuangalia head to head kama Congo Brazzaville atashinda mechi ya mwisho. Lakini kumbuka wale watu wawili wa juu ambao ni Sudani na Senegal wote wana pointi 4 na ndio wanaokutana kwenye mechi za mwisho. Akipasuka mmoja wapo, ina maana anamtengenezea njia Congo Brazzaville kwenda. Elio umeiona Congo Brazzaville ina mpira wa kasi, inakuja inatengeneza kweli. Licha ya pointi yao hiyo walio chache hizo mbili, lakini bado wana nafasi kubwa ya kuweza kuja pale na kufanya vurugu yoyote kati ya wale watu wawili mmoja wapo wakati. Itategemea Sudani na mwenzake nani na Senegal watamalizaje mechi ya mwisho. Mtu namuona hapo yuko serious Sudani na Senegal. Senegal anapaswa kuwa makini na Sudani. Alichokifanya kwa Nigeria anaweza pia Sudani akakifanya kwa Senegal. Hiki ni kitu ambacho kinawezekana kwenye mpira. Kwa kitu cha muhimu ni kwamba hizi mechi mbili ni mechi za heshima. Lakini pia huyu Congo Brazzaville anapaswa kumheshimu Nigeria, asimuone hana point akaja kijinga kijinga, anaweza akakutana na kitu kizito na matokeo yake hesabu zote zikabadilika. Kwa sababu Nigeria sio kwamba wana timu mbovu, wamekosa matokeo. Mechi zote wameongoza kwa possession. Mechi zote mbili wamecheza kwa possession kubwa tu, lakini namna ya kuweka mpira wavuni na kuutengeneza ushindi ndio kitu ambacho wamekikosa. Kwa hizi ni mechi ngumu za mwisho zinazokwenda kutoa mustakabali wa sura ya nani na nani anakwenda katika hatua ya robo finali.
NAHEKA, heka heka zinaendelea leo kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa ambapo timu nyingine ambazo zipo kundi B, kundi ambalo ipo timu ya taifa Tanzania kwa maana ya Mauritania yenyewe itacheza dhidi ya Burkina Faso. Mauritania ana pointi 4, Burkina Faso ana pointi 3. Wanatafuta nafasi nani wa kuungana na Tanzania kwenda kwenye hatua ya robo finali. Mechi hii NAHEKA.
Wakati huo Madagascar anacheza na Central Africa. Hapa anatafutwa nani wa kuungana na Tanzania. Mauritania na pointi zake 4 na Burkina Faso na 3. Mauritania anaitaka sare au ushindi ili kuwakimbia wenzake, lakini haitakuwa mechi nyepesi. Burkina Faso anajua alikoteleza. Umeona eh? Sasa hizi ni mechi ambazo hawa wote watatu hao wamefungwa na Tanzania. Wote watatu wamefungwa na Tanzania. Na Tanzania mechi ya mwisho anamaliza na Afrika ya Kati ambaye ndo yuko chini hana point. Tanzania anaitafuta heshima tu awe sawa sawa. Yaani anachoenda ni kufanya ziada tu, tayari ana tiketi yake mkononi. Hawa ndo wanapambana sasa, tunakundana na nane. Lakini hizi mechi mbili hizi za leo zitatoa picha halisi sasa ya nani anaweza akamfuata Tanzania. Mauritania Na Madagascar wala Burkina Faso tofauti yao sio kubwa sana kiuchezaji. Wote wana mpira fulani hivi wa kasi, wanatengeneza nafasi. Kile ambacho kilitokea kwa Tanzania kwenye mechi ya mwisho usikisahau. Ile pressure namna ile, kama utashindwa kujishika vizuri, unaweza kujikuta unaruhusu goli nyingi. Umeelewa? Wana watu wana spidi, wana watu wanaojua kupita kwenye nafasi, lakini hapa lazima tuwapongeze Tanzania. Kuna wengine wanaona kama tumebahatisha. Hapana. Lazima ujue Tanzania ilikuwa imefunga funga njia nyingi za wale watu, mpaka ndio maana unaona katika mechi zote hizi tatu tuliruhusu goli moja tu. Moja tu pekee. Kwa hiyo kila timu hapa inapaswa kuwa makini, na kwa sababu zinacheza mpira ambao unafanana, una kasi, lakini unajua kutengeneza nafasi. Lakini mechi hizi hapa mbili ndio zitakazotoa sasa picha ya nani anakwenda na Tanzania kama mshindi wa pili kwenye kundi. Na Tanzania kuwakimbia atakuja kuwa na kazi nyepesi tu, hata kutafuta sare tu dhidi ya Central Africa. Lakini ninavyoiona Tanzania haitamwacha mtu salama dhidi ya Central Africa. Lazima itatafuta ushindi mbele ya Central Africa. Lakini sasa nafasi itakuja nani anaungana na Tanzania ni katika hizi mechi zilizosalia hapa, kwa namna ambavyo defensively mtakuwa imara, lakini kwenye sehemu ya kumalizia mtakuwa na umaliziaji ulio bora. Hapo ndio mtihani uliopo.
Pengine NAHEKA, leo tunaweza kushuhudia nani ataungana na Nigeria kwa maana ya kuaga. Ukiangalia kwa namna ambavyo Afrika ya Kati inajitafuta tafuta, pengine inaweza tunaweza kushuhudia hivyo.
Basi analopanda Nigeria kwa timu ambayo imeshaanza kuaga mashindano bado lina nafasi. Na Bundi bado analia kwenye nyumba ya Central Africa. Anafanyaje leo dhidi ya Madagascar? Huu ni mtihani ambao anao. Lakini lolote linawezekana. Kama Madagascar ataenda kichwa kichwa, asitarajie naye akapata mshtuko. Ndivyo ambavyo mechi hizi za CHAN za 2024 zimejionyesha. Hakuna anayeingia na matokeo yake mkononi na akafanikiwa. Wapo walioingia na matokeo yao mkononi na wakakutana na kitu kibaya. Hayo yote yanawezekana kwenye mpira. Lakini pia yote yanawezekana pia kwa Central Africa kuungana na tiketi yake na Nigeria, kwa sababu so far hana point yoyote. Kama atapoteza leo, ina maana tayari anafata city ya karibu na Nigeria kwenda kuelekea nyumbani na kusubiri mechi ya mwisho ya makundi ambazo zitakuwa ni za weekend hii, ambazo tutakwenda sasa kumaliza hitimisho la kundi B la nane na nane anaondoka.
Mtazamaji wa Mwananchi Digital, ni timu NAHEKA ambaye tumekuwa pamoja tunazungumza kwa undani kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea kwa mashindano haya ya CHAN. Mpaka hapa tuna la ziada. Kesho napo ni siku nyingine ambapo tutaangalia yapi ambayo yametokea leo kwenye mechi hizi za kundi B. Asante sana, mpaka wakati mwingine. Chao.